Na ndicho shetani ambacho anafanya. Kama asipopambana na wewe ukose urithi, akakuruhusu ukapata urithi, atahakikisha kwamba anavuruga huo urithi kiasi ambacho hauoni matunda wala uzuri wa huo urithi. Nisikilize mtu wa Mungu, unaweza ukawa tayari umeshapata neema ya kupata urithi, Mungu amekubariki, unaona mambo yameanza kwenda vizuri, lakini iko vita kubwa ambayo itainuka kupambana na urithi wako. Lakini hicho ni kikwazo kinacholenga kukukwamisha ili wewe usifaidi huo urithi ambao Mungu aliuachilia kwako. Lakini nakuibia siri, mtu wa Mungu, wakati huo ya kwamba shetani hata kuacha salama, lakini wewe ni mtakatifu, umepewa neema ya kujua hila zake. Neno la Bwana linasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Kama ulishapata urithi, mwambie shetani, kaa mbali na urithi wangu, wala hautagusa chochote, na yeye hatakukaribia. Kwa nini? Kwa sababu akijua ya kwamba wewe unajua haji, lakini akijua hujui atakuja, atajaribu kuleta dhambi mbele zako, atajaribu kupitisha kila kitu ambacho kinakutoa kwenye urithi wako. Lakini ng'ang'ana, urithi wako wa kwanza ni kuhakikisha unatunza huo utakatifu ili usitoke, maana utakatifu ukiondoka na urithi unaondoka. Na ndio mtego na mbinu ambayo shetani anafanya. Wakati mwingine hataiba, wakati mwingine hatakudanganya, wakati mwingine atakuletea dhambi ili upoteze utakatifu ambao unakupa urithi. Lakini wewe mtu wa Mungu ung'ang'ane kutunza utakatifu, na uking'ang'ana kutunza utakatifu, ukishapata huo urithi, shetani mwambie akae mbali nawe, hakuna kitakachosimama kugusa urithi wangu. Kwa nini? Kwa sababu urithi nimepewa na Bwana, utalindwa na jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mtu wa Mungu, unajua kitu pekee ambacho tumepewa na kitu ambacho Mungu ameweka ndani yetu, cha kwanza ni kutupa ufahamu wa kujua ya kwamba hili sio Mungu, ni adui. Lakini utakuta wakati mwingine shetani anakuja, shetani anamtesa mtu, alafu anasema ni mapenzi ya Mungu. Hakuna mapenzi ya Mungu ya kwamba watakatifu wake wateseke. Unaweza ukasema mtu wa Mungu haujasoma vizuri. Nisikilize, tunapaswa kuteseka kwa ajili ya Injili, lakini sio kwenye maisha ya kawaida. Kwenye maisha ya kawaida ahadi tulionayo ni ya kurithi nchi iliyojaa maziwa na asali, ni ya kurithi mema, maana Mungu wetu ni Mungu wa wema, sio Mungu wa ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati mwingine mtu anapita kwenye shida, kashakubali, hatujakataa kwamba Mungu anaweza karuhusu jaribu, lakini jaribu lipo kwa ajili ya wewe kupambana na ushinde. Kwa nini unafika mahali unakata tamaa? Kwa nini unafika mahali unamwachia shetani, unamwachia uzao wako, unamwachia mali zako, unamwachia mume wako, unawachia ndugu zako? Nisikilize mtu wa Mungu, hivyo vyote ni urithi wako. Wana wa Israeli walipotoka Misri, Farao aliwauliza, mnaondoka ninyi wenyewe au mnaondokaje? Wakasema, tunaondoka sisi na ng'ombe wetu na watoto wetu na kila tulicho nacho, vyote tutabeba na kuondoka navyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana haimaanishi ya kwamba kuwa mtakatifu ndio kuonewa, kuwa mtakatifu ndio kuwa maskini, kuwa mtakatifu ndio kutoa kuchanua. Utakatifu ni pamoja na kuchanua, utakatifu ni pamoja na kula mema, utakatifu ni pamoja na kustawi, utakatifu ni pamoja na kufurahia. Maana Mungu ametuweka kwenye nchi kama wateule wake tunaopaswa kupokea urithi.
Urithi wetu. Kazi yetu ni kupambana na kila kinachoinuka, kila kikwazo kinachosimama. Pambana, usikate tamaa. Mungu yuko pamoja nawe, wewe usikate tamaa. Pambana usiku na mchana hadi ushinde. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho alichomwambia Yoshua. Imefika mahali sasa Musa amekufa, Mungu anamkabidhi Yoshua ya kwamba sasa unaingia kwenye urithi. Anapomwambia Yoshua unaingia kwenye urithi, angalia anachomwambia. Anamwambia nataka jambo moja, jambo moja tu, uwe hodari, uwe na moyo wa ushujaa, uwe jasiri, usiogope chochote. Kwa nini? Maana mimi Mungu nitakuwa pamoja nawe, wala usikate tamaa, pigana usiku na mchana. Mtu wa Mungu, najua vikwazo vipo, lakini usiogope. Hivyo vikwazo ni chakula chako. Sema, vikwazo vilivyoko mbele yangu vitakuwa chakula changu, vitakuwa chakula changu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sitakubali kabisa shetani anikatishe tamaa, shetani achukue chochote, wala sitakubali kikwazo chochote kitakachosimama mbele yangu kiniondoe kwenye urithi wangu kama mtakatifu wa Mungu. Iwe mchana iwe usiku, asimame shetani, yasimame majitu, nitapambana mpaka tone la mwisho. Mtu wa Mungu, upambane mpaka dakika ya mwisho. Usikate tamaa, usiseme nimeomba nimechoka. Unachokaje wakati haujapata? Mpaka utakapopata ndipo useme sasa yatosha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame mtu wa Mungu, ili sasa tumwambie Mungu na kumwambia shetani, shetani hatukuogopi, sitakuogopa, ili vikwazo vyote ambavyo vimekwamisha wewe usipate unachostahili kupata, sasa uanze kuviambia viyeyuke, uanze kuviambia sitakuogopa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunafahamu vikwazo vipo, si ndio? Viko vingi. Viko kama vitano ambavyo nilikuwa nimeviandaa. Lakini angalau hivyo viwili na cha tatu nimekigusa kidogo. Kukatisha tamaa ni kazi yake. Lakini wakati mwingine kuiba na kumfanya mtu anapopata urithi asiutumie vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunataka tuwe kama Kalebu, kama Yoshua. Changamoto, kikwazo kinachozuia usipate hicho unachostahili kupata, usikione kama kikwazo kikubwa. Kwanza usikie kule ndani kimeyeyuka, uone njia nyeupe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hawezi kuacha hata siku moja kama umeweka nia na dhamiri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anachotafuta wewe ni uwe hodari na uwe na moyo wa ushujaa, ujiamini, uwe na imani. Usifike mahali ukasema nataka kurudi. Ni mbele kwa mbele. Na maombi haya tutaendelea kuyaomba na kuyaomba na kuyaomba. Yaani inatakiwa kuomba mpaka unapofika kiwango kule ndani unasikia kile kikwazo kimeyeyuka ndani, hakipo. Yaani kama ni urithi fulani unakuwa bado haujaupata, lakini huko ndani unaona kama umeshaupata. Hiyo ndio imani. Amen. Amen. Unakuwa bado hujapata utajiri ambao ni haki ya watakatifu, lakini ndani unaona utajiri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Tutafanya jambo moja. Tutaomba rehema kwa Mungu kidogo. Baada ya hapo tutamtamkia shetani na kila kikwazo ambacho kimekwamisha urithi wako, kukiambia yeyuka mbele yangu. Ni mtakatifu wa Mungu. Mungu aliwaambia fungua malango taifa takatifu lipate kupita.
Shetani ataambiwa afungue mlango wake ili mtakatifu wa Mungu upite. Amen. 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 Nisikie sauti ya washindi. Amen. Amen. Twende mbele za Mungu kuomba rehema. Baada ya hapo tugeukie upande wa pili wa kushindana na vikwazo vinavyotukwamisha.